Nyinyi mnajua Raila Odinga si muoga. Mwezi huu huu wa Desemba tarehe 12 tutakuwa na People's Assembly ambaye itaniapisha mimi. Sawa sawa,
Alitangaza azma yake wakati Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto walikuwa tayari wamekula kiapo na kuanzisha muhula wao wa pili katika afisi ya urais.
So help me God.
Sherehe za Kasarani zikiandaliwa kwa mujibu wa katiba iliyoanzisha mfumo wa kumlisha kiapo rais mteule, wakati huu Jaji Mkuu David Maraga akiongoza hafla hiyo. Tangazo la Odinga basi likikosa msingi wa kisheria, kwani tayari limepitwa na wakati, hajatawazwa na tume ya IEBC kama rais mteule na ujumbe kama huo kuwasilishwa kwa jaji mkuu. Hii ikiwa na maana idara ya mahakama haiwezi kushiriki tamasha za aina hiyo.
From the first page of the Constitution to the last page of the Constitution, there's no any other provision or requirement or article that provides for a parallel swearing-in ceremony or that provides for an alternative swearing-in ceremony.
Odinga akisema ataapishwa mbele ya mabunge ya wananchi ya kaunti mbalimbali, na ingawa kaunti 9 zilikuwa tayari zimepitisha hoja ya kubuniwa kwake, mabunge hayo yangali kung'oa nanga kufuatia agizo la mahakama kuu huko Kitui kusitisha mjadala kuyahusu hadi kesi mbele yake ikamilike, katiba ikikosa kauli kuhusu mabunge kama hayo.
There will be a very thin line between the actions that he will do on 12th of December and an illegality in law when you look at both the Constitution and when you look at the Penal Code.
Katika sheria ya adhabu kipengee cha 40, mtu yote atakayewaza, apange au abuni mbinu ya kumtimua rais kinyume na sheria atakuwa amefanya kosa la uhaini, yani treason, hukumu yake ikiwa kifo. Swali likiwa ikiwa hatua ya Odinga itatosha kuwa kosa kama hilo endapo ataitimiza.
tutaapishwa kama Mnangagwa ambaye tunaapishwa, tunaingia kwa ikulu siku hiyo hiyo. Sawa sawa.
Ingawa baadhi ya viongozi wa NASA wakiwemo kinara mmoja wameeleza kuwa hawakuwa wamejadiliana kuhusu tangazo la Odinga, wadadisi wanadhani kauli yake ni kupandisha tu thamani yake ya kisiasa, akitaka kuitumia katika majadiliano na serikali.
Will be trying to increase their political bargain in terms of anchoring themselves to say, look here, we are a huge stakeholder, we control quite a number of population who should have been allowed to vote or who will have voted in this election. But since we boycotted the election on 26th, we still think we have a stake in this country.
Macho sasa yakiwa kwa Rais Uhuru Kenyatta kufuatia mwaliko wake kwa viongozi wa upinzani ili kutafuta mwafaka wa kuleta pamoja manifesto zao na mipango ya serikali kwa lengo la kuliendeleza taifa. Sam Gituku, Citizen Nipashe.